Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye sifa zote njema ni zake subhana, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa hurma yake, rehma zake na baraka zake azifikishe kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu cha umma. Ikhwani, ama leo biidhnillah kipindi changu kinahusu ndoto. Tupo katika kipindi chetu leo hii ambacho tunasema ndoto yako ni maisha yako. Leo katika kipindi hiki ni ndoto ya kuota nyoka. Mtu anapolala kisha akamuota nyoka, nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, nipende nikujulishe ya kwamba unapoota ndoto yenye kufasirika kwa fasiri mbaya, kwa maana mbaya, basi haraka sana jitahidi ikhwani, ndugu zangu, uweze kufanya dua. Dua ipatikane, dua maalum ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe balaa hilo. Lakini pia unapoota ndoto inayoelezea mazuri ambayo unataraji kuja kuyapata, basi jitahidi pia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhana aweze kulifanya tukio hilo liweze kutokea, kwa sababu katika ndoto ya mafanikio basi shetani naye huwa hakai mbali, yupo nyuma ya mafanikio yako kuja kuyaharibu. Na atakapokuwa ameyaharibu, badala ya kuwa ni bishara ya mazuri, matokeo yake inakuwa ni mitihani, matatizo, maradhi, umwagaji damu na mambo mengi sana yanaweza katokea hapo. Kwa hiyo kuwa makini sana na ndoto zako, zilinde ndoto zako, zihifadhi ndoto zako. Wengi tumekuwa tukiharibikiwa na ndoto na maisha yetu, si tu kuharibika, bali zile taarifa wakati mwingine tunakuwa tumeshaletewa katika ndoto zetu na kupewa nidhari, hofisho kwamba kuna mtihani kadha wa kadha unaweza kuja kutokea, chukua tahadhari mapema. Lakini tukawa tumezipuuzia ndoto zetu na hatimaye mitihani kuja kutukuta. Lakini pia vile vile wengi tumekuwa tunakosa mafanikio. Kumbe mafanikio yetu yameshaelezwa ndani ya ndoto zetu. Sasa kwa sababu tumedharau ndoto zetu, hatimaye yale mafanikio tumeyakosa, na shetani akaja kuyafuata yale mafanikio akayaharibu, na badala ya kupata yale mafanikio tukawa tumeambulia kupata matatizo na mabalaa mazito. Kwa hiyo tukajikuta sisi ndoto za balaa ni mabalaa, ndoto za kheri ni mabalaa. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Ikhwani, ndugu zangu, fuatilia ndoto zako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, kwa sababu ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako inaelezea mfumo mzima wa maisha yako jinsi ulivyo. Ikhwani, nimekuambia leo nakupa ndoto ya kuota nyoka usingizini. Wengi wanaota nyoka, nyoka yupo kitandani, nyoka yupo sitting room, nyoka anamkimbiza, nyoka kamng'ata, nyoka sijui kafanya vipi, mambo ni mengi, sijui unaua nyoka, sijui mtihani kweli kweli. Sasa nini maana ya nyoka? Ama nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota nyoka usingizini. Tunasema kumuota nyoka usingizini kunajulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni mwanamume wa kijini au mwanamke wa kijini. Hiyo ndiyo maana ya kuota nyoka usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota nyoka usingizini, pia kumuota nyoka usingizini kunajulisha kunafasirika kwa maana hii kwamba huo ni uadui. Kuota nyoka usingizini huo ni uadui mkubwa tu unaotokea kwa watu wa nyumba yako au kwa familia yako, lakini pia ni uadui unaotoka kwa jirani yako, lakini pia ni uadui unaotoka Kwa watu wako wa karibu kama marafiki na kadhalika. Kwa hiyo kuota nyoka pia tunasema hiyo ni uadui, ni hasadi, ni maana kama ndo kurogana kwenyewe, kutupiana mashetani, sijui kudhuriana na mambo mengine, kuzungukana, yani mambo kadha wa kadha yani. Kwa hiyo kuwa makini na ndoto hii ya nyoka. Na ndoto ya nyoka asilimia kubwa haina mambo mazuri, bali inaeleza mambo mazito mazito tu. Kwa hiyo mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo chukua tahadhari mapema ya ndoto hii ya nyoka. Ikhwani, hii ndoto ya nyoka nitaishia nukta hii ya pili kwa sababu muda si rafiki. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kwa mwendelezo wa ndoto ya nyoka siku nyinginewe kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini nipenda kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa kuwa ndoto yako inaelezea maisha yako mazima. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Mpate mtu ambaye ni mfasiri mzuri wa ndoto yako, aweze kukunyambulisha nini kilichopo katika ndoto yako na aweze kukupa nini cha kufanya sasa baada ya hapo. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, naamini tutafika kwa pamoja inshallah. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.